Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda BAGONZA, mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, amekuja na chapisho lake ambalo linaizungumzia kiundani nchi ya NEPAL ambayo yeye binafsi aliwahi kuitembelea na kufanya shughuli mbalimbali. Sasa kuna mambo ya kujifunza hapa na mnukuu alichokiandika. Nchi ya NEPAL, kichuguu kilichogeuka mlima wa volkano. Nchi ya NEPAL iko bara la Asia, iko katikati ya China na India. Umaarufu wake mkubwa ni milima ukiwamo wa Everest ambao ni mrefu kuliko yote duniani. Umaarufu wake wa pili ni umaskini uliopindukia. Mtoto mpendwa wa umaskini ni rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Wiki hii nchi hii maskini imepamba vichwa vya habari duniani. Kaanza kutirika hapa. Moja, mwaka 1997 nikiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili wa shahada ya uzamili yani masters katika chuo kikuu cha Wittenberg, Dubuque, Iowa, USA, nilitembelea nchi ya NEPAL. Pili, nia pamoja na wanafunzi wenzangu tulienda kufanya kazi ya kujitolea kupitia shirika la Habitat for Humanity. Kwa miezi mitatu tulijenga nyumba kwa ajili ya watu maskini na makazi au wenye makazi duni. Watu wa NEPAL ni wapole, wema, wakarimu, waoga na wenye aibu aibu. Baadhi yao tulipotaka kuwalipa kwa huduma nzuri walizotupatia kwenye kambi yetu, walikuwa wanakataa pamoja na umaskini wao. Nchi ya NEPAL ilitawaliwa kwa miaka mingi na mfumo wa kifalme. Tulipofika NEPAL mwaka 97 walikuwa na miaka 7 tangu waufanye mfumo wa kifalme kuwa wa kikatiba. Mwaka 2008 NEPAL ilipata katiba mpya iliyofutilia mbali mfumo wa kifalme na kuwa Jamhuri ya NEPAL. Mfumo ulibadilika, lakini watu hawakubadilika. Dhambi ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka viliendelea. Umaskini uliendelea na zaidi ya 70% ya raia, hasa vijana wasio na kazi, walikuwa wanaishi kwenye madampo kujitafutia riziki. Ikiwa mtu aliokota vitu kwenye dampo na kwenda kuviuza mitaani, alikamatwa na kutozwa ushuru. Wafanyabiashara walilalamika juu ya machinga na serikali ikatangaza kuwa machinga ni uchafu. Operesheni mbalimbali zilipita na kuharibu mali za watu na mitaji. Wabunge wa kuchaguliwa waligeuka sehemu ya serikali na watu wakakosa watetezi. Kukosa matumaini kukazagaa kila mahali. Pato la nchi ya NEPAL hutokana na kilimo na utalii. Wafanyabiashara na madalali wakatajirika kwa kilimo, huku wakulima wakizama zaidi katika umaskini. Utalii ukawanufaisha makampuni ya nje yanayopeleka utalii huko Nepali na viongozi wa serikali. Kutokana na hayo yote ambayo nimeeleza hapo juu, nchi iliyokuwa kama kichuguu kilichotulia, kilichotoa hata kumbikumbi, ikageuka kuwa mlima wa volkano iliyolipuka juzi na kuleta maafa makubwa. Hatua waliochukua haiondoi maskini wao, lakini inatufanya tuitafakari NEPAL. Baba Askofu anamalizia turudi mezani tupigane busu katikati ya tofauti zetu. Alichokizungumza Baba Askofu ni kama kinaendana endana na mandhari ya nchi yetu, lakini yote kwa yote kuna jambo la kujifunza kutokana na andiko hili la Baba Askofu Lwakalinda Kalikawe Bagonza.